Alinifundisha adabu. Kwa hiyo mimi toka hapo, yaani uniambie tukafukuze nyani, tukapige kelele kwenye tembo aondoke kwenye mashamba, hapo nitaenda. Sio kwenye samaki.
Da, basi sina mengi ya kuongea ndugu yangu. Kama wewe unaona mtoni uendi, ila nisije nikarudi kesho asubuhi na samaki wangu na mtindo kusema ah, Chunguru umeniwekea huyu mdogo, nataka mkubwa huyu.
Ah, kwanza mimi pelege mwenyewe ninakula. Sasa niingia pelege toka mimi ninakula kambale.
Basi sawa ndugu yangu.
Haya bwana.
Jioni njema.
Sawa.
Jazano.
Mtendele. Aya, safari wapi?
Mpenzi wangu, nilikuwa nakuja kwako kukuona.
Sasa hata kama unakuja kuniona ndo unakuja na mwenzako huyu.
Si nikuja kukuona tu.
Tatizo lako wewe unashindwa tu kujiongeza siku nyingine. Na mvua kama hizo unakuja na ndugu yako, kuna mengine yatafanyikaje? Aya, nikukute nyumbani, naenda shamba, kunaenda kugobolea mahindi, sawa?
Sawa.
Aya.
Vipi? Mbona umekaa mwenyewe na pia unaonekana ni mtu mwenye mawazo sana? Tatizo ni nini?
Wewe acha tu Kasamba. Maana unajua jinsi nilivyokuwa na mpogolo.
Najua huwezi kugeuza sheria na kanuni za himaya yetu kwa sababu imeshawekwa na huwezi kuitoa tena.
Yaani hata sijui walimkosea nini mfalme mpaka akaamua kupewa adhabu hii yeye pamoja na familia yake.
Kikubwa ni kumuombea tu kwa Mungu kwaliko. Lakini pia sijajia hilo. Hivi Chiutula alifika hapa?
Sikumuona kwa kutwa ya leo.
Sawa. Ila nikuache.
Haya.
Sasa wewe Chitula, kinachokuchekesha hapo kitu gani?
Ina maana wewe Azigari hujui kitu kilichonichekesha. Kitu kilichonichekesha mimi. Yaani kabla siku ya ngoma haijafika ulikuwa unaniambia, "Oh, siku ya ngoma ikifika nataka nioneshe uno langu tena uno lile lile la ndani." Mimi nikasema, huyu ataniumiza akili siku ya kumpigia ngoma itakuwaje? Sasa nashangaa jana pale mimi kila nikipiga ngoma wapi, kila nikipiga vimondo wapi, kila nikichanganya vimondo wapi. Utatokea hapo, utatokea hapo, utatokea hapo, utatokea hapo. Mwishowe ngoma imeisha nakuta mwenzangu umeganda tu ngumu.
Kanga nangalolo, kanga nangalolo, kalemba lembite, kanga nangalolo, kanga nangalolo, kanga nangalolo, kalemba lembite, kanga nangalolo.
Mwalikalembe, Mwalikalembe,
Mwalikalembe, mwalikalembe, kalenga lengite, kanga nangalolo, mwalikalembe,
Mwalikalembe.
Vipi?
Sikitu. Nimeenda pale lakini nimeangalia kila sehemu. Naonekana hamna mtu pale.
Hao watakuwa wameenda shamba.
Maana nimeita sana pale. Hakuna mtu.
Basi twendeni. Na njoo baadaye utarudi tena kumwangalia.
Sawa.
kanga nangalolo, kanga nangalolo, kalemba lembite, kanga nangalolo, kanga nangalolo, kanga nangalolo, kalemba lembite, kanga nangalolo.
Mwalikalembe.
Kama Bitibonde shemeji yangu yule. Maana ana uno la kizamani, mwanamke wa mzee mzima. Ngoma umeganda tu. Umetia aibu wewe.
Sasa wewe Chutula, hiyo ndio sababu inayokufanya ucheke. Mimi nikajua unacheka kitu cha maana.
Tena wewe usiongee kabisa. Yaani wewe usiongee na ufupi wako tena pale umetula tula kama kifurushi. Eh? Sisi tukatarajia wasichana kwenye himaya hii mtaonyesha ufundi wenu. Sisi tutavutiwa na nyinyi. Maana yake mfano kama mimi mpiga ngoma pale mbele pale nikiuchekecha vizuri. Inawezekana ukinivutia, lakini mumetia aibu. Mimi jamani ngojeni tu niwaache. Mumetia aibu jana.
Tazama
Mtendele. Wewe unaenda wapi sasa hivi?
manga nituma mboga.
Mama yako kakutuma mboga peke yako. Yaani anakutuma mboga wewe, eh? Aliyakuwa anajua kabisa huu msitu ulivyokuwa na tembo. Aya, huku unakoenda maji yamefurika. Na hizi mvua zinavyozidi kunyesha. Wewe huku kizurika nani anajua? Eh? Anajua nani? Yaani wanawake wengine hawa. Wanawake kama hao ndo wanatafutwa sana kwenye himaya hii wasiokuwa na akili. Hebu twende kwa mama yako.
Ndusi, kwema huko mbona hai hai?
Kwema, umenionea kidao?
Kidawa sijamuona, kwani vipi? Jamani, sijui kuna nini
Mwanangu Kasoti, kule shambani kuna ile mitungi mitatu ya miogo tulioiloweka ile.
Naam mama.
Kwa hiyo ule mtungi mmoja utakuwa tayari. Kwa hiyo utaenda pale shambani, utaitoa ile miogo ule mtungi mmoja, utaanika ili tupate chakula. Sawa mwanangu?
Hamna shida, mimi nimekuelewa kuhusu hilo. Na huo mtungi unaozungumzia ni ule uliokuwa karibu na banda?
Ule uliokuwa chini ya banda ule, ule wa katikati ule. Ule utakuwa tayari.
Basi sawa mama.
Alafu kuna kitu kingine hapa. Kuna ule kijakazi wa mfalme, wa mtoto wa mfalme yule Sikitu. Jana alikuja hapa kukuulizia mwanangu. Alafu naona kama ni kitu cha ghafla, sijawahi kuona yule binti kuja hapa. Kwani kuna tatizo mwanangu?
Mimi huwaga namtafutiaga bamia nampa. Maana jana akaamua kuja baada ya kuona mimi ukimya sana. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo mamangu. Hamna tatizo lolote hapo.
Maana nimeshangaa, nimeshtushwa sana na ule ujio wake hapa nyumbani. Kwa sababu unamjua mfalme wetu sisi ni mkali vibaya mno. Kuwa makini mwanangu lakini.
Kweli mama, niamini mimi.
Haya sawa.
Basi sawa mama, acha nijiandae niende shambani.
Haya sawa, uwe na kazi njema.
Sawa.
Haya.
Ndugu yangu, mama anahisi kinachoendelea baina ya mimi na Sikitu.
Yeye mama amefahamu vipi kinachoendelea au nani atakuwa amemueleza?
Sijajua kazitoa wapi, ila anahisi.
Na vipi alivyokuja nyumbani ulishakafanikisha kumkalawila au wewe kumkalawila?
Hapana ndugu yangu, sijafanikisha chochote kile, ila nilifanikisha tu kuingia naye ndani, ila siku hiyo hakuwa sawa, ila nilimpa tu moyo wa matumaini, alifurahi, nikamsindikiza akaondoka.
Hili swala ni la mwindaji na naye kawindwa. Kwa hiyo sasa, kama ni swala la mwindaji na naye kawindwa, kinachokatakiwa kuwa makini. Hata kama mimi ninakuwa sipo pale, wewe unapokutana na Sikitu, basi mjitahidi kuwa makini, kwa sababu hii maya kubwa tunaishi hapa, hatumuelewi hapa mbaya nani.
Mbona uongee mwanangu Kidawa, eh?
Mama, nataka nikupe umbea. Na huu umbea sitaki ufike kwa mtu aina yoyote zaidi yako wewe, wala kwa mfalme. Ikifika kwa mfalme itakuwa tatizo kubwa sana.
Itakuwa siri yangu.
Mwanao Kasoti